إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذين تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى صلوات الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وتطهيه. وبعد، watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehema na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najihusia nafsi yangu na kisha nawahusia nyinyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kumcha. Ama khutba leo, khutba yetu ya leo tunazungumzia kunako fikra imegawanyika mara saba kwa vitu vikuu vinne, na tumechukua kipengele hiki ni kwa sababu ya mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia unapotaka kufanya jambo lolote katika maisha yako ya dunia, basi hilo jambo kwanza liangalie, kama litakuwa ni la kheri basi lifanye, na kama utaona kana kwamba hilo ni la shari basi liache. Hii inatokana nini? Na fikra katika viungo, katika miongoni katika viungo vya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, katika maisha ambayo tunaishi haya ya dunia, imma hutokea mwanadamu akawa na fikra nzuri, na fikra hiyo ikampelekea mpaka watu wakampa sifa kwa sababu ya fikra aliyotoa ni nzuri. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akatoa fikra mbaya na ikampelekea fikra hiyo aliyotoa mbaya watu wakamsema, lakini kila mmoja akatoka hali ya kuwa amesikiliza tofauti kutokana na fikra hiyo. Na fikra kama fikra mpaka ije ifikie fikra nzuri ni hatua karibia saba hupitika katika ubongo ama katika kichwa cha mwanadamu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo ametuumba sisi wanadamu, katuumba lakini akatuwekea na utaratibu, na kila jambo ambalo utakalolifanya wewe katika maisha yako ya dunia, elewa jambo la kwanza kabisa kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia tena, anamwambia mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema Muhammad, qul, waambie ummati wako Muhammad, huwa alladhi anshaakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametuumba sisi wanadamu. Allah ndiye ametuumba sisi wanadamu. Lakini katika kutuumba sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akiwa na kichwa. Kichwa kimechukua hazina kubwa sana, hasa katika viwiliwili vya mwanadamu. Ndio silaha kubwa ambayo mwanadamu anaitumia, hasa anapotembea mwanadamu, anapofikiria, anapokula, jambo la aina yote. Mwanadamu anapokuwa hana kichwa, Huyu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kuna viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka katika mwili, katika kiwili cha mwanadamu. Ndani ya viungo hivyo baadhi yetu huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadhi yetu hatumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa neema hizo. Lakini miongoni katika viungo hivyo ndivyo ambavyo inapatikanika mwanadamu fikra yake, na mpaka inafikia hatua ya mwisho kabisa ambapo kauli inatokea kwa ulimi. Ulimi ndio wenye kupewa dhamana kubwa kabisa hasa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, akasema mwanadamu anapokuwa yeye anapozungumza na wenzake, anapozungumza na jamaa zake, basi aangalie ulimi wake, angalie, achunge kabisa ulimi wake. Ulimi unaweza ukampeleka peponi na ulimi unaweza ukampeleka motoni. Ulimi unaweza ukachafua hali ya hewa na ulimi unaweza ukatengeneza hali ya hewa hivyo kuwa nzuri. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul huwa alladhi ansha'akum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba sisi wanadamu. Waja'al lakum sam'a, kiungo cha kwanza ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka miongoni katika viungo katika kichwa cha mwanadamu ni sikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia baada ya kumuumba mwanadamu akampa sikio. Sikio ni chuo kipana Uislamu. Na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba sikio lako lilivyo, mapokeo yake na kunasa kwake, mfano wake ni kama antena. Ukikata hiki kinyama hiki ambacho kiko baina ya sikio, wewe huwezi ukasikia. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa fundi. Na ndio maana jina la mtu liko sikioni. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetupa kitu neno kusikia, tungekuwa tunakufa. Kusikia, tungekuwa tunakufa, tunagongwa na magari linatoka nyuma huku, hulijui wewe, hulifahamu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa sikio wewe. Na ndio maana siku ya kiyama watu wataulizwa siku ya kiyama kwamba hao walioingia motoni ni kwa nini wao wameingia motoni? Watasema sisi duniani tulikuwa si wenye kusikia. Kusikia kuna aina, lakini lengo kubwa ni kukufahamisha wewe utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukupa fikra mpaka ikafikia hatua fulani, sasa wewe ukazungumza wewe kwa kutumia ulimi wako. Allah anasema jambo la kwanza kabisa ni masikio Allah ametupa. Lakini jambo la pili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal absara, na macho. Waislamu, macho. Jambo la kwanza mtu husikia katika maisha yake, anasikia, na baada ya kusikia basi anaona chenye kuona. Fikra hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa macho wewe mwanadamu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu. Macho Waislamu, hiyo ni fikra. Unaanza kufikiria jambo la kwanza. Baada ya jambo la kwanza kabisa kusikia, linakuja macho, unaona. Na baada ya macho Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wal afida, na nyoyo, moyo zinakwenda hatua, yani fikra inakwenda kwa hatua kwa hatua, inakwenda katika moyo wa mwanadamu. Na moyo wa mwanadamu baada ya kuwa umepokea, moyo unachuja, na baada ya kuchuja moyo wa mwanadamu unarudisha ile fikra ile katika ubongo wa mwanadamu. Kila mwanadamu ana ubongo, ule ubongo unachuja Uislamu. Ndani ya ubongo wa mwanadamu kuna uwanja wa tauhidi. Ndani ya ubongo wa mwanadamu kuna uwanja wa tauhidi.
Ile fikra ambayo wewe umeipata kupitia sikio, ule uwanja wa tauhidi ule unachuja, unachuja. Na baada ya kuchuja uwanja wa tauhidi, kuna njia ya kwenda peponi. Inakurahisishia wewe fikra yako hiyo njia ya kwenda peponi. Lakini mwisho kabisa anakabidhiwa ulimi. Ulimi sema. Ulimi sasa hapo ndio unasema. Fikra inakuwa ni nzuri. Lakini kuna mwanadamu ambaye anaweza akafanya jambo kwa kutumia masikio na ulimi. Ndiko kule mtu ambapo inafikia hatua fulani anazungumza jambo ambalo watu mpaka wanafunga midomo. Wanasema la, huyu bwana mbona kazungumza jambo la ajabu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye jambo la kwanza kabisa amesikia, alafu akasema vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kupitia kichwa havikuchujwa vile, hatua kwa hatua, mpaka ikafikia hatua fulani mwanadamu akawa amesema. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha mwanadamu ahifadhi ulimi wake. Ulimi. Na wengi katika makosa ya mwanadamu yanatokana kutokana na ulimi, baada ya kuwa imechujwa chujwa chujwa, na inafikia hatua fulani mtu anasema yako yenye kusemwa, lakini yako ambayo yenye kunyamaza. Ukiona mtu anakuletea jambo alafu wewe ukalipata lile jambo, ikafikia hatua fulani ukanyamaza, basi ndani yake hapo fikra imechuja, na mpaka ikafikia hatua fulani ikasema la, hili siwezi nikalisema. Leo hii hata katika maisha yetu ya ndoa, kwa sababu mwanamme fikra yake inakuwa sio nzuri kwa kuweza kutumia masikio na kuweza kutumia ulimi wake, anavuruga familia. Na mwanamke yupo ambaye anatumia yeye masikio, amesikia kwa watu, mume wako yuko hivi yuko hivi, kitu kinachokufuata pale ni yeye ni kusema kwa kutumia ulimi, hauchuji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qauli al-ma'ruf, maneno mazuri katika maisha ya ndoa, wa maghfiratun, na kusameheana sameheana katika maisha ya ndoa, khairun, ni bora, min sadaka, kulikoni sadaka ambayo ukamnunulia mke wako alafu kisha ukamsimanga. Sasa ukiona fikra ya mwanadamu inafikia hatua anaitoa fikra iliyokuwa mbaya, basi elewa imepita katika mapito mawili. Pito la kwanza ni la kusikia na kusema, haikuchujwa pale katikati. Hem, tumwangalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa maneno na maswahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna bwana mmoja baada ya kuwa umetoa kisma, bwana mmoja akasema we hauna uadilifu na kile ulichokuwa umekifanya. Mtume alitoa ngamia akampa 8 huyu, wawili akampa huyu, 5 huyu, 10 akampa huyu, kisma. Miongoni katika wale akasema hapana, mtume hakufanya uadilifu katika yale aliyokuwa ameyafanya. Miongoni katika maswahaba akampelekea taarifa hizi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya zile taarifa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alitumia sikio, aliinama chini kichwa chake, kitu kinachuja. Baada ya muda kadhaa akanyanyua kichwa chake na kisha akasema, faman ya'dil in lam ya'dil Allah wa rasul, ni nani ambaye anaweza kuwa mwadilifu kama si Mungu na mtume? Kama Mungu na mtume hawakuwa waadilifu, ni nani ambaye anaweza kuwa ni mwadilifu? Nabii Muhammad sallama akainamisha tena kichwa chake chini. Fikra inacheza hapo Uislamu. Mwisho kabisa Nabii Muhammad sallama anapata jibu. Nabii Muhammad sallama anasema, Allahumma ilhamu Musa fa innahu udhiya aksala minni. Ee Mwenyezi Mungu, mrehemu Musa, hakika ya Musa maudhi aliyouziwa ni makubwa kulikoni haya ambayo naambiwa mimi si mwadilifu. Angalia fikra ilivyokuwa imecheza hivyo.
Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi wanadamu, sio kwamba kila jambo ambalo unaloletewa wewe mwanadamu, unalofikishiwa wewe mwanadamu, ama unaloliona wewe mwanadamu ni jambo la kuweza kutamka tu. Kuna mengine huwa yananyamaziwa ili kheri ipite. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, fikra ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatupa kichwa. Lakini hiki kichwa hiki kina mambo mengi sana, na ndio maana katika viungo ambavyo viko vingi katika miongoni katika kiwiliwili cha mwanadamu ni katika sehemu ya kichwa. Kwenye kichwa kuna macho, kuna pua, kuna mdomo, kuna masikio, kuna ubongo. Vitu vyote hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka kwa makusudio maalum kabisa katika maisha ya mwanadamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja waliokuwa wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Barakallahu li wa lakum minal Qur'anil azim wa nafa'ani wal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barikul karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammad al-Mustafa salawatullahi alayhi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hutuba yetu ya pili tutasisitiza kunako fikra. Na ili mwanadamu kupata fikra iliyokuwa nzuri ni lazima wajibu kuwa na vitu vinne. Mwanadamu anapotaka kupata fikra iliyokuwa nzuri ni wajibu kuwa na vitu vikuu vinne. Jambo la kwanza kabisa ni kuwa mtu mchache wa maneno. Usiwe na tabia ya kuongea ongea sana. Uwe ni mchache wa maneno. Maneno yako yawe machache kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo la kwanza. Ukitaka fikra yako iwe nzuri, kuwa na tabia hiyo. Lakini jambo la pili, uwe ni mwenye tabia ya kukaa na wazee. Ukiwa wewe kijana, uwe na tabia ya kukaa na wazee, watu wenye umri mkubwa. Ukitaka kupata fikra nzuri, nenda ukakae nayo. Kuna mambo ambayo hao wazee yako ambayo wao wameyapitia ni magumu, na yako ambayo wao wamepitia yalikuwa ni mepesi. Watakufundisha wewe miongoni katika mambo yaliyokuwa ni mazuri, na itafikia hatua fikra yako utakapoitoa mahala popote watakuheshimu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umekaa na wazee. Lakini leo hii vijana wangapi ambao wenye kukaa na wazee na kuhitaji fikra? Vijana wenyewe unakuta kijana kama kijana anamdharau mzee kwamba ati huyu amepitwa na wakati, huyu siwezi kuchukua fikra yake. Fikra ni sisi kwa vijana kwa vijana, utakuwa umepotea. Kuna mahala ukienda wewe bila kuwa na wazee hukubaliwi. Uzee ni dawa wanasema. Na unapomwona mtu anafikia kuwa na umri mkubwa, anakuwa ni mtu mzima, mtu mzee, yako mambo ambayo ameyapitia yeye katika maisha yake ambayo wewe hujawahi kuyapitia na hutoyapitia katika maisha yako. Kwa hiyo ukikaa na wazee, watu wenye umri mkubwa, ukiwa wewe kijana, utapata fikra iliyokuwa nzuri na hata itakusaidia wewe katika maisha yako. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Uwe na tabia sana wewe ya kukaa na watu wenye kuwa na ilmu. Kaa na watu wenye kuwa na ilmu, ukae na mashekhe, ukae na maustazi, ukae na walimu, ukae na watu ambao wenye kuwa na ilmu aina mbalimbali. Tunapozungumzia elimu Waislamu ni elimu ya aina mbalimbali, sio ushehe peke yake tu, wala sio ustazi peke yake. Tunapozungumzia elimu ukae nao, tunamaanisha kana kwamba ukae na mtu ambaye anaijua gari vizuri, ukae na fomeni, atakupa vitu ambavyo wewe huna, atakusaidia wewe katika maisha yako. Ukae na mtu ambaye ni mwalimu. Tunapozungumzia mwalimu, ni mwalimu wa shule za sekondari, shule za msingi, albimana ni mwalimu, atakusaidia. Inawezekana akazungumza jambo ambalo likakusaidia kwako wewe na mtoto wako. Inawezekana mtoto wako kuna baadhi ya maeneo wanafeli. Tunapozungumzia mtu injinia, ukae naye utapata ilmu. Huyu ni kwa sababu ni injinia, utapata mafanikio makubwa sana katika maisha yako, na utapata fikra iliyokuwa nzuri kesho na kesho kutwa. Na jambo la mwisho, Nabii Muhammad sallam akatuambia ni mtu awe ana tabia kusoma sana Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na tabia sana ya kusoma Qur'ani wewe, basi utakuwa na fikra nzuri sana. Tudumishe sana kusoma Qur'ani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na fikra nzuri, na kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo zake. Tuseme amin. Ayuha almu'minun min bariyati jinni wal ins, faqala ta'ala mukhbira wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab, Amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, Amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. أدوى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت كيف شئت إنك على ما تشاء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن خاتمة، يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن خاتمة. واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله وأقيموا الصلاة.